Kabisa kutoka Arusha. Na hapa ni basi terminal wakali wa Arusha. Pembeni yangu niko na baadhi ya mashabiki wanaotaka kuzungumzia mchezo ambao umekwisha kwisha baina ya Yanga na Polisi Tanzania. Kaka, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Ali Amri Katulula, nimetokea Moshi.
Umetokea Moshi kwa ajili ya kuja kuangalia Yanga ikicheza?
Wote tumetoka Moshi.
Naam.
Na wewe ndugu yangu umetokea Moshi?
Tumetoka Moshi.
Una lolote la kusema kuhusiana na mchezo wa leo?
Kuhusiana na mchezo wa leo, mi mambo nayo mengi sana.
Mojawapo kati ya mengi.
Mojawapo kati ya mengi ni kutokana na ligi yetu ya NBC ligi, na kutokana na mfumo ambao unaendeshwa na taratibu ambazo ziko katika utaratibu huu.
Ndio.
Mimi kitu ninachokionea, kwanza, kitu cha kwanza katika michezo hii ya NBC watu wanatumia gharama kuja kuangalia timu zao, alafu unakuja kukuta marefari kama mimi leo naweza lawama zote nikampa mtu kama vile Kayoko,
Unamlaumu nani?
refari wa mchezo wa leo Kayoko.
Kwa nini kaka?
Natoa lawama zote kwa sababu hajachezea fair, na marefari wasichezeshe mechi kutokana na ushabiki wa timu fulani. Lani hicho
Ya, mbona mwisho siku Yanga imechukua ubingwa ama imeshinda, imetoka na pointi 3. Kwa nini bado malalamiko yako yako kwa refa kaka?
malalamiko bado karefu, kwa sababu sasa hivi soka la dunia nzima linatakiwa lichezwe fair, si ndio?
Ndio.
Lakini marefa wasichezeshe kwa kupendelea timu au kwa na upenzi wa timu, si ndio?
Ndio.
Marefari wawe fair, ile ni kazi yake, achezeshe kutokana na kazi yake, lakini asiwe fair kutokana na timu.
Kwa hiyo katika ndio.
Wewe mechi si umeiona baba? Umeona leo?
Ndio.
Umeona vitu gani vyotumika? Si umeona?
Ndio.
Kayoko ameminya ngapi? Mbili.
Mbili.
Kaminya mbili.
Ndio. Lakini ukiacha changamoto ya refa, wewe kikosi chako unakionaje?
Mimi kikosi yangu kama kawaida, hakuna mtu wa kunisumbua.
Kikosi cha Yanga
Tanzania hii kwa Yanga hii hakuna kitu cha kusumbua. Si ndio brother?
Ndio.
Kutokana na usajili uliofanya, kwa sababu hamna viungo. Ukiangalia viungo Tanzania ni wote bora. Sawa, ukiangalia Fuadi yuko Mayele, kushoto Aziz King, ukiweka huko unamkuta mzee mzima mwenyewe mwenyewe. Sawa.
Kwako leo nani ni man of the match?
Man of the match leo ni Aziz King.
Kwako ni Aziz Ki.
Yeah.
Sawa sawa. Ndio kaka.
mechi, mimi ni wachezaji wote wa Yanga.
Wachezaji wote wa Yanga.
Wote mimi nimewakubali.
Sasa Jumamosi tunakwenda kucheza na Coastal Union.
Niko hapa Arusha, natoka Moshi, stendi ya Mboya gereji. Mimi nimetoka stendi ya Mboya gereji, niko hapa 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 hapa. Fanyi kazi tajiri
Neno la mwisho kwako la kumalizia.
Mimi neno la mwisho kwa kumalizia ni hao shabiki wa Yanga jamani, waje tuone burudani. Si umeona bana, imepigwa pasi 160 na mpira ukaishia hapo hapo. Sasa Yanga utamfanisha na nani?
Hakuna.
Hawa visalatu wa Chamalokoko hamna kitu.
Hakuna.
wazungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu.
Wazungu, mzungu muuza kahawa, mzungu muuza kahawa huwezi kuja kumweka kwenye ligi ya Tanzania. Pale kuna Faisali baba, atatembea wapi? Khalid Aucho, Eric Bangala, unamkuta Mamnyeto.
Yaani Kibangala hajacheza kwanza leo.
Sawa, Dickson Job baba, unaenda wapi?
Kwa hiyo mna asilimia ngapi kuelekea mchezo wa kesho kutwa wa kushinda?
Unapitia wapi?
Unaipa Yanga asilimia ngapi wewe kama shabiki wa Yanga?
Si uko hapa.
Mimi brother ndo nakwambia. Sawa? Ndo maana natoka Moshi. Natoka Moshi na kuja Arusha kuja kuangalia, yaani gharama si gharimu wala si wazi. Lakini napata burudani kutokana na Yanga, ndio maana naamua kuja Arusha kuja kuangalia Yanga. Mimi natokea Arusha Bonite pale. Niko pale.
Moshi, Moshi Boni.
Mwaka jana msimu uliisha Yanga ikiwa ni beaten.
Yeah.
Na hii ni mechi ya kwanza imecheza Arusha, yani away, sio uwanja wa nyumbani na haijafungwa. Nini matarajio na maono yako kuelekea msimu huu?
Msimu ni kama kawaida wa mwaka jana.
Moto ni ule ule.
Msimu kama mwaka jana, hakuna utofauti.
Moto ni ule ule. Moto ule ule.
Tena moto ndio umezidi. Baba moto umezidi.
Moto ule ule.
Lani moto kwa Yanga umezidi. Umeshaona? Si umeona? Wewe mwenyewe umeona moto umezidi baba.
Basi mimi niwashukuru kwa muda wenu, lakini natamani mmalizie kwa vibe moja nione kama kweli mna ushindi. Hebu mnafanyaje nione kama kweli. Kama.
Unavyoona hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa hapa basi Semina Stand, wakiwa na vibe ya kutosha na wana matumaini makubwa kuelekea gemu ya Jumamosi dhidi ya Coastal Union. Hawa ndio mashabiki vindakindaki kabisa wa Yanga.